Hii the Golden Boot. Tunaanzia hapo Mdachi, ni vita vya walimu wawili ambao wanaziongoza hizi timu kwa maana ya Nizar Othman wa Singida Black Stars, lakini na Pedro Goncalves kwa upande wa Young Africans. Tuanzie hapo, ni mechi aina gani kwa upande wako?
Ni mechi ambayo huwa inaonyesha upinzani mkubwa pindi wanapokutana, hasa ukizingatia Singida ambao wamekuwa wamejiboresha kipindi wanaingia ama wanapanda kwenye ligi kuu. Si sawa na walivyo sasa. Wamekuwa wakiwa na nyota ambao wana quality bora. Wameshawahi kuwashuhudia kina Jonathan Sowah ambao wameshapita kwenye kikosi hicho, lakini pia hata nyota waliopo sasa, unamzungumza mtu kama Khalid Aucho, ijapokuwa yeye ana adhabu ambayo amepewa na club, lakini golikipa nambari 1 pia wa Singida naye ana adhabu ambayo amepewa na klabu kutokana na utovu wa nidhamu ambao klabu imewakuta ama imewahukumu kutokana na kile ambacho wamekifanya. Lakini achana na hivyo, wanaobaki wachezaji ni wachezaji wazuri ambao ukiingia kiwanjani wanakwenda kukupa quality ambayo ni ya timu ya Singida Black Star, timu za madaraja ya kati kama Singida Black Star, afu ina wachezaji ambao quality yake baadhi yao wanaweza kucheza hivi vya Simba na Yanga. Ndio moja ya kitu ambacho kinaufanya mchezo huu kuwa mgumu kwa sababu ya quality ambazo zipo kwenye timu zote mbili.
Sawa, Singida Black Stars wameonekana kutocheza vizuri hasa kwenye mechi za hivi karibuni, licha ya kwamba mechi yake ya mwisho dhidi ya Coastal Union alipata matokeo ya ushindi bao 1-0. Kuelekea mechi dhidi ya Young Africans, pengine mwalimu David Ouma na Nizar Othman wafanye nini hasa kuweza kudhibiti Young Africans ambayo ilionekana kwenye mechi yake ya mwisho haikucheza vizuri dhidi ya Simba Sports Club?
Kwanza wanatakiwa kufanya kutazama ni wapi ambapo wamekuwa wakifeli kwenye mechi zilizopita. Hasa ukiangalia kwenye mechi zilizopita matokeo yamekuwa magumu, hasa katika utengenezaji wa nafasi. Nafasi wanazotengeneza matumizi yake hayajawa sahihi sana Singida Black Star. Lakini pia hata katika eneo la kujilinda kumekuwa na makosa mengi ambayo yanafanyika katika safu ya ulinzi. Wanaenda kukutana na timu ambayo ina wachezaji ambao kama si timu ama kama utaibana timu katika mbinu ambazo zimekuja nazo kiwanjani, basi mchezaji mmoja mmoja ana uwezo wa kukuadhibu na kuifanya timu ipate matokeo. Kwa kuangalia hilo wanatakiwa kuifanyia kutazama na kufanya mapitio kuangalia Young Africans pia nao ni wapi ambapo ni wabovu, ni wapi ambapo panavuja ili waweze kupata matokeo katika mchezo huu. Lakini wakienda kichwa kichwa, ukifuata matokeo ambayo Young Africans ameyapata kwenye mchezo uliopita, game plan huwa hazifanani. Mpango ambao Young Africans aliingia nao kucheza dhidi ya Simba hauwezi kufanana na mpango ambao huyu kucheza dhidi ya Singida. Wanatakiwa baada ya kutambua hilo, mwalimu wa kikosi cha Singida Black Star ambaye kocha msaidizi ni David Ouma na mwenzake kocha mkuu, wanatakiwa kuliangalia hilo kwa ukubwa na kuweza kujua ni namna gani ambavyo wanaweza kaenda kutafuta matokeo kwenye mchezo ambao unahitaji alama tatu, kwa sababu kwa Singida Black Star msimu huu hawajawa na performance bora hivyo mpaka wakati huu, ukilinganisha na msimu wa nyuma ambao ilikuwa inatajwa ni miongoni mwa timu hatari unapozikuta katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League.
Sawa, tuangalie Young Africans wanakwenda kumkosa Pacome Peodoh Zouzoua kwenye mchezo wa tatu mfululizo, lakini wanamkosa Damaro Mohamed Kamara, bila kumsahau nahodha Dickson Job ambaye yeye taarifa zinaeleza kwamba anaweza akakaa nje kwa zaidi ya mwezi mmoja. Pengine nafasi yao kwenye klabu ya Young Africans hasa kwenye mchezo wa kesho ambao kimsingi ni mgumu, wanaweza wakawa pengo lao likaonekana kwenye kosta ya Young Africans.
Yeah, hili ni pigo jingine kwa kocha Pedro Goncalves baada ya kuwa anamkosa Pacome Peodoh Zouzoua, lakini sasa anaongezeka na Damaro Camara ambaye impact yake kwenye kikosi imeshaanza kuonekana tangu amesajiliwa kwenye dirisha dogo. Amekuwa ni mtu ambaye anaifanya timu icheze kutokea chini na kuwapa uhuru wale viungo wengine kama kina Mudathir Yahya basi kuweza kuichezesha timu katika eneo la juu. Yeye anakuwa anafanya kazi zote za eneo la katikati pa kuvunja vunja kuni na kuweza kusafisha makosa ambayo yamekuwa yakitokea katika eneo la kiungo. Anakwenda kukosekana mtu wa namna hiyo, mwalimu atalazimika kutumia wachezaji alionao, Duke Oga Abuya ambaye huwa anatumika katika eneo hilo, lakini pia uwezo wake wa uchezaji unatofautiana sana na Damaro Camara anapokuwa kiwanjani. Kuna namna ambavyo timu inapata unafuu zaidi, lakini pia hata alionao anaweza akatumia. Mwalimu siku zote anapokuwa na wachezaji katika kikosi ama anapokuwa na rasilimali alionayo, analazimika kujua ni namna gani atakwenda kutumia rasilimali alionayo ikiwa kuna mchezaji mwingine atakosekana ama kuna mtu mwingine atakosekana, aidha kwa injury au kwa adhabu ambayo inakuwepo kwenye mchezo husika. Kwa mwalimu Pedro Goncalves, baada ya kutambua kwamba tayari ana ukosefu, atawakosa nyota ambao ni muhimu, kwa sababu anataja Mohamed Damaro Camara, lakini pia hata Dickson Job ambaye aliumia kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha kwanza cha mwalimu, wanakwenda kukosekana.
Ukitazama kwenye eneo hilo la Dickson Job aliingia Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye kwa kiasi fulani aliweza kucheza performance bora ambayo iliweza kuisaidia timu kuwa vizuri katika eneo la ulinzi. Kwa hata katika mchezo huu wa Singida Black Stars na michezo mingine ambayo inaendelea ambayo Dickson Job atakosekana, atakuwa ana faida ya kumtumia Bakari Nondo Mwamnyeto, isipokuwa tu aina yao ya uchezaji inatofautiana. Faida ambayo anaipata akiwa na Dickson Job ni faida ambayo hawezi kuipata akiwa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Hawa wote wanacheza katika namna ambazo hazifanani. Kwa hiyo anatakiwa kujua game plan ambayo atakwenda nayo, ambayo Bakari Nondo Mwamnyeto atakwenda kumnufaisha kulingana na uwepo wake kiwanjani. Lakini pia zipo habari ambazo zinazungumza kwamba kuna wachezaji ambao wametoka dirisha, wameingia dirisha dogo Young Africans kutoka Singida, inawezekana wakakosekana kulingana na mikataba yao inavyozungumza kwamba wachezaji ambao wametoka Singida hawawezi wakakutana ana kwa ana na kikosi cha Singida. Kwa katika eneo la ulinzi center back pale mwalimu anabakiwa na wachezaji hao Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Ahmed Baba.
Kwa maana Anthony kwa maana ya Frank Assinki kwa Bena.
Frank Assinki ambaye alikuwa anatarajiwa kama ndo atakuwa mbadala kama itatokea lolote kwenye mchezo huo, inawezekana asicheze kulingana na hicho ambacho kimezungumzwa.
Sawa, tuangalie hapo hapo pia msimu uliopita Young Africans na Singida Black Stars walicheza mechi tatu kwenye michuano miwili tofauti, kwa maana ya ligi kuu mara mbili na kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la TFF kwa maana CRDB Federation Cup, na Yanga yote aliweza kupata matokeo. Pengine tutegemee kuweza kuona mechi ya ushindani na hata pengine Young Africans kupata yule challenge ambazo kama alipata kwenye mechi dhidi ya Simba Sport Club.
Challenge pindi wanapokutana Young Africans na Singida huwa inaonekana, isipokuwa tu ni matokeo yamekuwa tofauti kwa Singida. Huwa wanatoa upinzani, lakini nasema professional au quality ya wachezaji ndio inakwenda kuamua kwenye baadhi ya matokeo ambayo Young Africans ameyapata. Ukitazama inawezekana mwalimu ama kikosi cha Young Africans kwenye michezo iliyopita ilikuwa kinashikwa kinakamatwa kwenye mbinu zake ambazo wanazitumia, lakini ile quality ya wachezaji ambao waliopo mmoja mmoja kwa uwezo wake ana uwezo wa kuamua mechi na kuipa timu matokeo, ndio miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikitokea kwenye mchezo huu. Lakini kwa msimu huu Singida hawajawa bora sana kama msimu uliopita ambao walikuwa bora kuna quality ambazo walikuwa nao.
Of course.
Msimu huu kwenye dirisha dogo wametoa baadhi ya wachezaji ambao ni key players. Namzungumza mtu kama Mohamed Damaro Kamara ameingia kwenye kikosi cha Young Africans, tayari impact yake imeonekana ni kubwa.
Johnson Soa pia.
Na Jonathan Sowah ambaye ameenda kwenye kikosi cha Simba, lakini pia hata Frank Assinki ambaye alitoka hapo. Unatazama ni kwa namna gani ambavyo Singida kwa msimu huu wamepunguza baadhi ya quality kwenye kikosi chake, na ambao wamekuja bado hawajadeliver kitu ambacho wale waliondoka walikuwa wanakionyesha na kuifanya Singida iwe bora.
Wakina Arthur Bada.
Kwa hiyo kwenye eneo hilo Singida inawezekana wakawa si bora sana kama msimu uliopita ambao walikuwa wakileta changamoto ambayo ukitazama kiwanjani wasema yes, naangalia mechi ambayo ina quality players kwa timu zote mbili ambazo zipo kiwanjani.
Sawa. Moja kati ya mchezo ambao unategemewa kuweza kuwa bora basi ni Singida Black Star dhidi ya Young Africans ambao wanapigwa huko mkoani Singida katika uwanja wa Airtel Stadium, uwanja ambao ulizinduliwa mapema mwaka jana na hawa kwa maana Yanga na Singida Black Stars ndio ambao waliufungua uwanja huu kwa mchezo ambao ulitamatika kwa Young Africans kuweza kuibuka na ushindi. Hii ilikuwa The Golden Boot. Jina langu ni Leopard John, niko hapa na Mdachi Ali Omari, nyuma ya kamera ni Yusufu Ramadhani Mpuma. Hadi wakati mwingine, kwa heri.